Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Watukufu wa Kiislamu, kwanza namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tulivyokaa hivi leo katika ardhi ya Allah, Mwenyezi Mungu atukalishe hivi katika Jannatul Firdaus. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba leo katika mji wa Garissa, kama vile tumekusanyika hapa, watu wetu ambao wameondoka wako ndani ya kabri, Allah afanye kabri yao iwe ni Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakikusanyika wakimuongelelea, watu wakikaa chini wakiongea maneno ya la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu anamuita Jibril alayhi salam, anamwambia ya Jibril, ewe Jibril, naona kuna watu wamekusanyika, hebu enda ukawaangalie wanafanya nini. Kuna watu wengine wanakusanyika kwa mambo ya siasa, wengine wanakusanyika kwa mambo mengine tofauti tofauti, lakini Jibril anaposhuka anashuka pamoja na malaika 70,000, 70,000 wanashuka, wanakuja kuangalia watu wamekusanyika wanafanya nini. Basi Jibril akiangalia anarudi kwa Allah, anamwambia ya Rabbi, wale watu hawafanyi siasa, hawafanyi mambo ya ujinga, wao wamekaa chini wanazungumza mambo ya la ilaha illa Allah. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Jibrili, nenda hapo, kila mtu ambaye ako hapo wasamehewe dhambi yao. Ya Rabbi, tusamehe madhambi yetu. Sio hasara, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin aw ma'ruf au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah anasema hakuna khairi watu wakikaa pamoja isipokuwa wafanye vitu tatu: waamrishane mambo mazuri, waamrishane sadaka, na kama watu wamekosana wasikizanishwe kupitia la ilaha illa Allah. Allah anasema waman yaf'al dhalika, atakayefanya hivyo fasawfa nutihi ajran adhima, tutampatia ajiri nyingi sana. Mwenyezi Mungu atupatie ajiri nyingi. Watukufu wa Kiislamu, sitachukua muda mwingi sana, nataka nichukue dakika 10. Katika dakika 10 hii naomba unisikilize, kalbi yako na masikio yako yawe hapa, na ukitoka hapa utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika ummati Muhammad. Hakuna hata mtu mmoja katika sisi aliandika barua akamwambia ya Rabbi, nataka kukua katika ummati Muhammad. Hakuna. Ama kunaye aliandika barua? Kuna mtu alifanya dua akamuomba Allah akamwambia ya Rabbi, niweke katika ummati Muhammad? Hakuna. Angalia Musa alayhi salam, Nabiyullahi a'zam, ni katika ulul azmi min ar-rusul. Nabiyullahi Musa. Wakati Musa anapatiwa Taurati, alifungua Taurati akasoma Musa, akaona maneno ya ajabu sana, akamwambia ya Rabbi, inni ara maktuban fi alwahi anna hunaka ummatan idha hamma ahaduhum bifa'li hasanatin wa lam yaf'alha katabtuhu lahu hasana. Anamwambia ya Rabbi, nimeona katika Taurati kuna umma unaokuja, mtu akitaka kufanya Mambo mabaya, watarakaha min khashyati llahi, akawacha kwa ajili ya Allah. Alikuwa anataka kufanya dhambi, akawacha kwa ajili ya Allah. Allah anamwandikia ajari. Musa anamwambia Allah, ya Rabbi ij'alhum ummati, ya Rabbi fanya iwe ni umma wangu. Allah anamwambia innahum ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Musa anaendelea kusoma Taurat, anamwambia ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatan idha istaqarrat al-luqmatu aishi fi butunihim ghafartu lahum liannahum yabda'una at-ta'ama bismillahi wa yakhtimunahum bilhamdulillah allahumma ij'alhum ummati. Anamwambia ya Rabbi, nimeona katika Taurati kuna umma unakuja baada yangu. Umma hiyo mtu akipata maradhi ya tumbo, wakati ako na shida ya tumbo, kuanzia siku ya kwanza mpaka anapona, Mwenyezi Mungu anamwandikia ajari. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu hiyo umma yabdauna at-ta'ama bismillahi, wakianza kukula chakula wanasema bismillah, wayakhtimunahum bilhamdulillah, wakimaliza chakula wanasema alhamdulillah. Musa anamwambia Allah, Allahumma ja'alhum ummati, ya Rabbi fanya hiyo ni umma wangu. Allah anamwambia innahum ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia neema ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Musa anaendelea anamwambia ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatan idha hamma ahaduhum bifa'li hasanatin wa yaf'ala katabtuhu lahu 10 hasanatin ila 700 dhif, au kama qala Allah fil Qur'an al-Karim, man jaa bil hasanati falahu 10 amthaliha. Anamwambia ya Rabbi, nimeona katika kitabu yangu ya Taurati kuna umma unaokuja, mtu akifanya jambo la kheri anaandikiwa ajiri 10 mpaka 700. Allah anamzidishia kadri anavyotaka. Allah anamwambia Musa, innahum ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Musa anakaa chini anamwambia Allah, ya Rabbi ja'alni min ummati Muhammad. Musa anaomba dua, anamwambia Allah, nifanye katika ummati Muhammad. Mpaka leo Musa sio katika ummati Muhammad na amefanya dua. Mimi na wewe hatujafanya dua, lakini kwa sababu Allah anatupenda ametuweka katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja masahaba walikuwa wanapita. Katika kupita masahaba wakamuona Rasulullah Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi amekaa chini ya miti, mtume analia machozi. Mnajua machozi au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini? Analia. Masahaba wakapita wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, madha yubkika, ni kitu gani kinakufanya unalia?
Temperature iko juu
Angalia majibu ya Rasulullah, angalia majibu aliyotoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walimuuliza, madha yubkika ya Rasulullah, kwa nini unalia ewe mtume wa Allah? Mtume akawaambia, inni ishtaktu ila ikhwani, mimi leo nalia kwa ajili ya ndugu zangu. Masahaba wakashuka wakamwambia, ya Rasulullah, awalasna ashabak, awalasna ikhwanak? Wanamuuliza, ya Rasulullah, je, sisi sio ndugu zako? Sisi sio masahaba zako? Mtume akawaambia, bal antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu tu. Wa amma ikhwani, lakini ndugu zangu, faqaumun yatuna ba'dakum, ni watu watakuja baada yenu, yu'minuna bia wala yarauni, wataniamini mimi na hawajawahi kuniona. Tumsalie Mtume Muhammad. Karne ya 7 Mtume analia machozi kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo mimi na wewe tunatoa machozi kwa Sababu Gachagua amechukuliwa kiti, hatulii kwa ajili ya Allah, hatulii kwa ajili ya Rasulullah. Vijana hawa wanalia kwa ajili ya Manchester na Arsenal, sio kwa ajili ya Allah. Na hakuna machozi itakayotoka kwa batil isipokuwa inaenda motoni. Ukilia kwa ajili ya kafiri unaenda kwa kikafiri. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu. Ukilia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukilia kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama Allah atasema, ya malaikati, ewe malaika zangu, akhriju minan nari kulla ainin bakat min khashyati llah, watoeni katika moto kila macho ambayo ishawahi kulia hata siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanalia kwa ajili ya watoto wao, watu wanalia kwa ajili ya wake zao, watu wanalia kwa ajili ya waume zao, watu wanalia kwa ajili ya baba yao, watu wanalia kwa ajili ya kiongozi wao, watu wanalia kwa ajili ya mpira, watu wanalia kwa ajili ya biashara, watu wanalia kwa ajili ya dhulma. Hakuna mtu ambaye anatoa machozi kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna. Nikimalizia na dakika mbili, nikimalizia nimkaribishe Sheikh Sharif. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba wengi sana, lakini khalifa wake wa kwanza